Mtazamaji wa TBC1 na karibu katika taarifa ya habari. Tumekuandalia taarifa mbalimbali za kitaifa, mataifa mbalimbali, biashara na uchumi, bila kusahau michezo na burudani. Mimi ni Flora Mwano nashirikiana na Esero Mafuru kukuletea taarifa hii. Mtazamaji, nikukumbushe pia kuwa una fursa ya kushirikiana pamoja nasi kwa kuandika ujumbe mfupi au kutuandikia ujumbe wako katika ukurasa wetu wa Facebook TBC Habari, nasi tutausoma ujumbe huo. Tuanze taarifa yetu ya habari. Rais Dr. John Magufuli ameagiza viongozi wote wa serikali walioalikwa kuhudhuria sherehe za kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa zitakazofanyika kesho kutwa Ijumaa wilayani Bariadi mkoani Simiyu kutohudhuria sherehe hizo, na wale ambao walishalipwa fedha ya posho na safari kwa ajili hiyo wazirejeshe.
Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi amesema hatua hiyo ni utekelezaji wa azma ya serikali ya kubana matumizi yasiyo ya lazima.
Eleza azma yake, serikali ya awamu ya tano imeamua kuendelea kubana matumizi yasiyo ya lazima na kuelekeza rasilimali nyingi katika shughuli za maendeleo ya nchi. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais ameagiza ifuatavyo kuhusiana na sherehe za kuzima Mwenge wa Uhuru tarehe 14 Oktoba mwaka 2016. Kwanza, viongozi wote wa serikali walioalikwa rasmi katika sherehe hizi kutoka katika mikoa na wilaya zote za Tanzania ambao idadi yao ni zaidi ya 540 wasisafiri kwenda Bariadi Simiyu. Viongozi hao ni wakuu wa mikoa wote, makatibu tawala wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa wote na mamea na wenyeviti wa halmashauri wote. Ieleweke kwamba hawa 540 ni wale ambao walitumiwa mialiko rasmi, lakini ukweli ni kwamba watakaposafiri wanaandamana na watumishi wengine, watakuwepo madereva, watakuwepo wasaidizi. Kwa hiyo hapa tunazungumzia serikali kugharamia zaidi ya watumishi 1000 au 1500, na ndio maana Mheshimiwa Rais amefanya uamuzi huo ili kuokoa fedha ambayo ingetumika kusafirisha watumishi wote hawa kwenda Simiyu.
Kijazi amesema kutokana na umuhimu wa Mwenge wa Uhuru kwa taifa, viongozi wote wa serikali ya mkoa wa Simiyu na wilaya zake pamoja na wakazi wote wa mkoa huo wajitokeze kwa wingi na kushiriki katika sherehe za kuzima mwenge tarehe 14 mwezi huu. Mgeni rasmi katika sherehe za kuzima Mwenge wa Uhuru anatarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein.
Naam, siku chache